Swahili Easy Phrases for Beginners. Hello dears, this is another Swahili session. Today we are going to learn about easy short Swahili phrases. Karibuni sana. Good morning. Good morning means habari za asubuhi, habari za asubuhi or asubuhi njema. Number 2, good night. Good night. Good night means usiku mwema. Usiku mwema. Number 3, lala salama. Lala salama. Lala salama means sleep tight or sleep well. Number 4, jina lako. Jina lako. Your name. Your name. Namba yako ya simu. Namba yako ya simu. Your phone number. Your phone number. Umri wako. Umri wako. Your age. Your age. So here where you see words that are underlined in Swahili, the meaning of that word in English is also underlined. For example, at number 4 you have jina. Jina means name. Phone, number 5 in English, in Swahili is simu. Number 6, umri is age. Number 7, anwani yako ya barua pepe. Anwani yako ya barua pepe. Your email address. Your email address. Anwani is address, barua pepe is email. Mahali unapoishi. Mahali unapoishi. The place where you live. The place where you live. Unapoishi, where you live. Mahali is the place. Mahali unakofanya kazi. Mahali unakofanya kazi. Your workplace. Your workplace. Number 10. Sijui. Sijui. I don't know. I don't know. Number 11. Sina muda. Sina muda. I don't have time. I don't have time. Number 12. Sielewi. Sielewi. I don't understand. I don't understand. Number 13. Sitaki. Sitaki. I don't want. I don't want. Number 14. Siamini. Siamini. I don't believe. I don't believe. Number 15. Sipendi. Sipendi. I don't like. I don't like. Sitaki, I don't want. Siamini, I don't believe. Sipendi, I don't like. Nimepotea. Nimepotea. I am lost. I am lost. Nimechoka. Nimechoka. I am tired. I am tired. Nimefiwa. Nimefiwa. I am bereaved. I am bereaved. Nimepotea, I am lost. Nimechoka, I am tired. Nimefiwa, I am bereaved.
Ninaongea na marafiki zangu. Ninaongea na marafiki zangu. I am talking to my friends. I am talking to my friends. Number 20. Wewe ni rafiki yangu pia. Wewe ni rafiki yangu pia. You are my friend too. You are my friend too. 21. Rafiki yangu wa siku nyingi. Rafiki yangu wa siku nyingi. My long time friend. My long time friend. Ninaongea na marafiki zangu. I am talking to my friends. Wewe ni rafiki yangu pia. You are my friend too. Rafiki yangu wa siku nyingi. My long time friend. 22. Amka sasa. Amka sasa. Wake up now. Wake up now. Niko mlangoni ninakusubiri. Niko mlangoni ninakusubiri. I am at the door waiting for you. I am at the door waiting for you. 24. Twende pamoja. Twende pamoja. Let us go together. Let us go together. Amka, wake up. Mlangoni, at the door. Pamoja, together. Number 25. Ongea na mimi kwanza. Ongea na mimi kwanza. Talk to me first. Talk to me first. 26. Tuongee na tuelewane. Tuongee na tuelewane. Let us talk and understand each other. Let us talk and understand each other. Number 27. Tuongee mpaka tumalize maongezi. Tuongee mpaka tumalize maongezi. Let us talk until we finish the conversation. Let us talk until we finish the conversation. Kwanza, first. Tuongee, let us talk. Tuelewane, understand each other. Maongezi, conversation. Number 28. Kila kitu kiko sawa. Kila kitu kiko sawa. Everything is fine. Everything is fine. 29. Kila kitu kiko sawa kasoro kimoja. Kila kitu kiko sawa kasoro kimoja. Or kila kitu kiko sawa isipokuwa kimoja. Kila kitu kiko sawa isipokuwa kimoja. It means everything is fine except one. If you say kasoro kimoja or isipokuwa kimoja in Swahili, it means except one in English. Number 30. Kila kitu kinakusubiri wewe tu. Kila kitu kinakusubiri wewe tu. Everything is waiting for you only. Everything is waiting for you only. Kila kitu means everything. Kasoro or isipokuwa kimoja means except one. Kasoro or isipokuwa means except. Kinakusubiri wewe is waiting for you. Usiniingilie kazi yangu. Usiniingilie kazi yangu. Don't interrupt my work. Don't interrupt my work. 32. Usiwaingilie mazungumzo yao. Usiwaingilie mazungumzo yao, or you can say usiwaingilie maongezi yao. Usiwaingilie maongezi yao. And this means don't interrupt their conversation. Don't interrupt their conversation. Number 33. Sitaki kukuingilia.
Sitaki kukuingilia. I don't want to interrupt you. I don't want to interrupt you. Usiniingilie, don't interrupt. Don't interrupt can also be translated as usiingilie. But because here we are talking about someone's work, that's why we have inserted the infix ni, usiniingilie. Usiniingilie kazi yangu, don't interrupt my work. Mazungumzo or maongezi means conversation. Kukuingilia, to interrupt you. Niko kazini. Niko kazini. I am at work. I am at work. Hayuko kazini kwa sababu anaumwa. Hayuko kazini kwa sababu anaumwa. She is not at work because she is sick. She is not at work because she is sick. Number 36. Amechelewa kwa sababu alikuwa macho usiku kucha. Amechelewa kwa sababu alikuwa macho usiku kucha. Or you can say alikuwa amechelewa kwa sababu alikuwa macho usiku mzima. Or amechelewa kwa sababu hakulala usiku mzima. This phrase can be translated as he is late because he was up all night. He is late because he was up all night. Being up all night can be translated as alikuwa macho usiku kucha or alikuwa macho usiku mzima. And it can also be translated in Swahili as hakulala usiku mzima. Number 37. Ninapenda unavyoongea. Ninapenda unavyoongea. I like the way you speak. I like the way you speak. 38. Unaongea vizuri sana. Unaongea vizuri sana. You speak very well. You speak very well. 39. Wewe si mwongeaji. Wewe si mwongeaji. You are not talkative. You are not talkative. Si is used when you are trying to write a negative phrase or it is for negation. If you want to write affirmative or positive, you would say wewe ni mwongeaji. Wewe ni mwongeaji means you are talkative. Wewe si mwongeaji, you are not talkative. Unavyoongea means the way you speak. Unaongea, you speak. Mwongeaji is someone who is talkative. Leo ninasikia baridi. Leo ninasikia baridi. I feel cold today. I feel cold today. Or you can also translate by beginning with the word today, and you can say today I feel cold. Number 41. Nina homa, ninatetemeka. Nina homa, ninatetemeka. I have fever, I am trembling. I have fever, I am trembling. Nina kizunguzungu, nina kizunguzungu. I am dizzy. I am dizzy. Ninasikia baridi, I feel cold. Ninatetemeka, I am trembling. Kizunguzungu is dizzy. And when you look at number 41 about the phrase nina homa, I have fever. Nina means I have, Homa is fever. Nimejitoa mhanga kwa ajili yako. Nimejitoa mhanga kwa ajili yako. I have sacrificed myself for you. I have sacrificed myself for you. Number 44. Ninajitolea kusaidia watoto. Ninajitolea kusaidia watoto. I volunteer to help children. I volunteer to help children. Ninajitoa kwenye ugomvi. Ninajitoa kwenye ugomvi. I give up on the fight. I give up on the fight. Here we are learning some phrases and words. Nimejitoa mhanga, I have sacrificed myself. Ninajitolea, I volunteer. Ninajitoa, I give up. Sina uhakika. Sina uhakika. I am not sure. I am not sure. Sina bahati. Sina bahati. I am not lucky. I am not lucky. Sina habari. Sina habari. I am not aware. I am not aware. These three sentences you can change into affirmative sentence by changing just the first word sina to nina. For example, if you say nina uhakika, it means I am sure. Sina uhakika, I am not sure. Nina bahati, I am lucky. Nina habari, I am aware. Twende tukalale. Twende tukalale. Let us go to sleep. Let us go to sleep. Unalala mapema. Unalala mapema. You sleep early. You sleep early. Number 51. Unaamka mapema. Unaamka mapema. You wake up early. You wake up early. Twende, let us go. Unalala, you sleep. Or you can say you are sleeping. Unaamka, you wake up. Early means mapema. Hiyo ni nzuri sana. Hiyo ni nzuri sana. That is very good. Hiyo, that, ni is nzuri sana, very good. Number 53. Inasikitisha. Inasikitisha. You can say inasikitisha or ni huzuni. It is sad. It is sad. 54. Inafurahisha. Inafurahisha. It is fun. It is fun. Inatisha. Inatisha or inaogopesha. Inaogopesha. It means it is scary. So if you say inatisha or inaogopesha, each of these word has the same meaning, which is it is scary. Number 56. Inavunja moyo. Inavunja moyo. It is heartbreaking. It is heartbreaking. 57. Inagusa moyo. Inagusa moyo. It touches the heart. It touches the heart. Twende pamoja. Twende pamoja is at Number 58, and it means let us go together. Twende pamoja, let us go together. Twende mmoja mmoja, twende mmoja mmoja. Let us go one by one. Let us go one by one. Number 60. Twende moja kwa moja. Twende moja kwa moja. Let us go straight. Let us go straight. Pamoja, together. Pamoja, together. Mmoja mmoja, one by one. Mmoja mmoja, one by one. Moja kwa moja, straight. Moja kwa moja, straight. Number 61. Nitajaribu tena. Nitajaribu tena. I will try again. I will try again. 62. Nitaharibu tena. Nitaharibu tena. I will destroy again. I will destroy again. 63. Nitamkarimu tena. Nitamkarimu tena. I will be kind to him again. I will be kind to him again. Or you can say, I will be generous to him again. I will be generous to him again. So here, some words that we are learning are nitajaribu, nitaharibu, nitamkarimu. Nitajaribu, I will try. Nitaharibu, I will destroy, or sometimes it can also be translated as I will spoil. Nitamkarimu, I will be kind or I will be generous to him. 64. Ninaanika nguo. Ninaanika nguo. I am hanging clothes. I am hanging clothes. 65. Ninakualika harusini. Ninakualika harusini. I am inviting you to the wedding. I am inviting you to the wedding. 66. Mimea hii inalika. Mimea hii inalika. These plants are edible. These plants are edible, or these plants can be eaten. Ninaanika, ninakualika, inalika. Ninaanika, I am hanging. Ninakualika, I am inviting you. Inalika, edible or can be eaten. Number 67. Utapenda utakachokiona. Utapenda utakachokiona. You will like what you will see. You will like what you will see. Utapenda utakachokwenda kukiona. Utapenda utakachokwenda kukiona. You will like what you are going to see. You will like what you are going to see. These phrases at number 67 and 68, they are both in future tense. But in Swahili, as well as you can see the way it is translated in English, you can have the phrase in two different ways. For example, when you say utakachokiona is what you'll see. Utakachokwenda kukiona, what you are going to see. So at number 68, we have two verbs which are utakwenda, kwenda and kuona, going and seeing. Number 69, ulipenda ulichokiona. Ulipenda ulichokiona. This is in the past and it means you liked what you saw. You liked what you saw. So here, words or phrases that we are learning are utakachokiona, what you will see. Utakachokwenda kukiona, what you are going to see.
Ulichokiona, what you saw. Nitakuja kama nitahitajika. Nitakuja kama nitahitajika. I will come if I will be needed. I will come if I will be needed. 71. Huwezi kumfundisha mbwa mbinu mpya. Huwezi kumfundisha mbwa mbinu mpya. You cannot teach a dog a new trick. You cannot teach a dog a new trick. Haichukui muda mwingi. Haichukui muda mwingi. It does not take much time. It does not take much time. Nitahitajika. I will be needed. Mbinu mpya, a new trick. Mbinu mpya, a new trick. Haichukui, it does not take. Haichukui, it does not take. Ninafurahia kinachotokea. Ninafurahia kinachotokea. I am happy with what is happening. I am happy with what is happening. 73. Wamejaza fomu zote. Wamejaza fomu zote. They have filled all the forms. They have filled all the forms. Number 74. Tunampeleka kituo cha afya. Tunampeleka kituo cha afya. We are taking her to a health center. We are taking her to a health center. Kinachotokea, what is happening. Fomu, forms. Kituo cha afya, a health center. Ni ngumu kumshawishi baba yangu. Ni ngumu kumshawishi baba yangu. It is hard to convince my father. It is hard to convince my father. 76. Hatujaifanya bado. Hatujaifanya bado. We have not done it yet. We have not done it yet. Number 77. Kama haikupi changamoto, haitakubadilisha. Kama haikupi changamoto, haitakubadilisha. If it does not challenge you, it will not change you. If it does not challenge you, it will not change you. Kumshawishi, to convince. Kushawishi is to convince. Hatujaifanya, we have not done it. Hatujaifanya, we have not done it. Changamoto, challenge. Changamoto, challenge. 78. Atakutana na Hamisi uwanja wa ndege. Atakutana na Hamisi uwanja wa ndege. He will be met by Hamisi at the airport. He will be met by Hamisi at the airport. 79. Yeye ni mtu mzuri lakini binti yake sio. Yeye ni mtu mzuri lakini binti yake sio. She is a nice person but her daughter is not. She is a nice person but her daughter is not. Number 80. Kuna mafuta ya kutosha kwenye gari. Kuna mafuta ya kutosha kwenye gari. There is enough fuel in the car. There is enough fuel in the car. Atakutana, he will be met. Atakutana, he will be met. Sio is not. Sio is not. Mafuta ya kutosha, enough fuel. Mafuta ya kutosha, enough fuel.
Number 81. Wakulima wamepata mazao mazuri. Wakulima wamepata mazao mazuri. Farmers have got good crops. Farmers have got good crops. 82. Nitakwenda kijijini kwao. Nitakwenda kijijini kwao. I will go to their village. I will go to their village. Hawakufika kwa wakati. Hawakufika kwa wakati. They did not arrive on time. They did not arrive on time. Number 81. Mazao means crops. Mazao, crops. 82. Nitakwenda, I will go. Nitakwenda, I will go. Kijijini is in the village. Kijijini kwao, to their village. Kwa wakati, on time. Kwa wakati, on time. Number 84. Wewe na mimi. Wewe na mimi. You and me. You and me. Wewe, you. Mimi, me. Mimi au wewe. Mimi au wewe. Me or you. Me or you. Haraka iwezekanavyo. Haraka iwezekanavyo. Or you can say mapema iwezekanavyo. Mapema iwezekanavyo means as soon as possible. As soon as possible. 87. Ingawa ninaumwa, nimekuja. Ingawa ninaumwa, nimekuja. Although I am sick, I have come. Although I am sick, I have come. Ninaumwa lakini nimekuja. Ninaumwa lakini nimekuja. I am sick but I have come. I am sick but I have come. In these two sentences or phrases, you will see conjunctions used differently in the same phrase, a phrase with the same meaning. Ingawa is although, lakini means but. Number 89. Sijui kwa nini. Sijui kwa nini. I don't know why. I don't know why. Sijui means I don't know. Number 90. Panado haitibu malaria. Panado haitibu malaria. Panadol does not cure malaria. Panadol does not cure malaria. 91. Lipia chakula chako na vinywaji. Lipia chakula chako na vinywaji. Pay for your food and drinks. Pay for your food and drinks. 92. Mimi hupendelea kula kwa mkono. Mimi hupendelea kula kwa mkono. I prefer eating with hands. I prefer eating with hands. Haitibu. Haitibu does not cure. Lipia. Lipia. Pay for. Pay for. Hupendelea. Hupendelea. Prefer. Prefer. 93. Situmii uma kula chakula. Situmii uma kula chakula. I don't use fork to eat food. I don't use fork to eat food. Situmii kijiko kula chakula. Situmii kijiko kula chakula. I don't use spoon to eat food. I don't use spoon to eat food. As you have seen, the previous slide was talking about eating by using a Hand. And the other ones at number 93 and 94 explains about other ways of eating by using uma or a fork or by using kijiko, which is a spoon. Number 95. Ninanawa mikono yangu kabla ya kula. Ninanawa mikono yangu kabla ya kula. I wash my hands before eating. I wash my hands before eating. Uma is fork, kijiko is spoon. Ninanawa mikono yangu. I wash my hands. 96. Sijafaulu jaribio. Sijafaulu jaribio. I have not passed the test. I have not passed the test. 97. Mitihani ilikuwa migumu. Mitihani ilikuwa migumu. Examinations were difficult. Examinations were difficult. 98. Utakwenda shule leo. Utakwenda shule leo. You will go to school today. You will go to school today. This question at number 8, the phrase at number 98, you can also say utakwenda shuleni leo. So utakwenda shule or utakwenda shuleni, they are all right. Ninatakiwa kuwa na furaha. Ninatakiwa kuwa na furaha. This is a phrase number 99. I am supposed to be happy. I am supposed to be happy. 100. Furaha na raha ni vitu viwili tofauti. Furaha na raha ni vitu viwili tofauti. Happiness and pleasure are two different things. Happiness and pleasure are two different things. 101. Kuna daktari ndani ya nyumba. Kuna daktari ndani ya nyumba. There is a doctor in the house. There is a doctor in the house. You can also say kuna daktari nyumbani. Kuna daktari nyumbani, which you can translate as there is a doctor at home. There is a doctor at home. 102. Kuna daktari nyumbani. We have already talked about it, and it means there's a doctor at home. Nyumbani is at home. Wameshaondoka. Wameshaondoka. They have already left. They have already left. Number 104. Tutamuuliza Angela, or you can say tutamuuliza Malaika, or tutamuuliza Ronadi, or tutamuuliza Rose. There's a way names are written in Swahili, even if those names are English names. So here the translation is we will ask Angel, we will ask Ronald, or we will ask Rose. Angela or Malaika is coming from the name Angel. Angel in Swahili is Malaika, and Angela is if you want to pronounce the name without translating it. So if you call a baby Malaika, it means you have translated the name Angel. And you have Ronadi as Ronald and Rosie as Rose. Number 105, ilikuwa ngumu kufika hapa. Ilikuwa ngumu kufika hapa. It was difficult to get here. It was difficult to get here. Ameuza kila kitu. Ameuza kila kitu. He has sold everything. He has sold everything. Unastahili zaidi. Unastahili zaidi. You deserve much more.
You deserve much more, or you can say you deserve more. Kufika hapa, to get here. Ameuza, he has sold. Unastahili, you deserve. 108. Yule mwanamke hakutaja jina lake. Yule mwanamke hakutaja jina lake. That woman did not mention her name. That woman did not mention her name. Yule, that, mwanamke, woman, hakutaja, did not mention, jina lake, her name. Jina is name. 109. Watoto wanapuliza filimbi. Watoto wanapuliza filimbi. Children are blowing whistles. Children are blowing whistles. The word filimbi, which is translated in English as whistles, stands as the same if it is plural or singular. So if it is one, is filimbi, and if you have more than one, it is the same word used, which is filimbi. 110. Mwalimu alisema dunia ni duara. Mwalimu alisema dunia ni duara. The teacher said the world is round. The teacher said the world is round. Hakutaja, did not mention. Filimbi, whistles. Dunia ni duara, the world is round. Mtunza muda anagonga kengele. Mtunza muda anagonga kengele. The timekeeper rings the bell. The timekeeper rings the bell. Kusanya vitabu vyote. Kusanya vitabu vyote. Collect all books. Collect all books. 113. Hadithi ilisimuliwa na mjomba wangu. Hadithi ilisimuliwa na mjomba wangu. The story has been told by my uncle. The story has been told by my uncle. Mtunza muda is the timekeeper. Kusanya means collect. Hadithi is the story. Number 114. Kwa nini mnampongeza? Kwa nini mnampongeza? Why are you congratulating him? Why are you congratulating him? Tatizo limeshatatuliwa? Tatizo limeshatatuliwa? Is the problem solved? Is the problem solved? Mbwa alimshambulia mbuzi? Mbwa alimshambulia mbuzi? Did the dog attack the goat? Did the dog attack the goat? Mnampongeza, you congratulating him. Limeshatatuliwa, solved. Alimshambulia, attacked. Paka aligongwa na gari. Paka aligongwa na gari. The cat was hit by a car. The cat was hit by a car. Samaki huishi majini. Samaki huishi majini is a short phrase at number 118, and this number can be translated as fish lives in water. Fish lives in water. Kocha atamfundisha. Kocha atamfundisha. The coach will train him. The coach will train him. Aligongwa was hit. Majini in water. Kocha, the coach. Mbu jike wanasababisha malaria. Mbu jike wanasababisha malaria. Female mosquitoes cause malaria. Female mosquitoes cause malaria. Alilazwa hospitali wiki iliyopita.
Alilazwa hospitali wiki iliyopita. She was admitted at the hospital last week. She was admitted at the hospital last week. Nimemuona akila mpanzi. Nimemuona akila mpanzi. I saw her eating a grasshopper. I saw her eating a grasshopper. Mbu jike is a female mosquito. Mbu jike, female mosquito. Alilazwa, she was admitted. Alilazwa, she was admitted. Mpanzi is a grasshopper. Mpanzi is a grasshopper. 123. Hii chupa inabeba lita 2 za maji. Hii chupa inabeba lita 2 za maji. This bottle contains 2 liters of water. This bottle contains 2 liters of water. 124. Sukari nyingi sio nzuri kwa watoto. Sukari nyingi sio nzuri kwa watoto. Too much sugar is not good for children. Too much sugar is not good for children. 125. Tunapata siagi kutokana na maziwa. Tunapata siagi kutokana na maziwa. We get butter from milk. We get butter from milk. So here we have words in these phrases which can be translated. Chupa is a bottle. Sukari, sugar. Sukari is sugar. Siagi means butter. That is all for today. Thank you very much for watching.